Huko bungeni jijini Dodoma, wadau mbalimbali wanaendelea kutoa maoni yao juu ya miswada ya sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, Wabunge na madiwani, lakini pia sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2023. George Mbara yupo hapo kufuatilia kinachojiri. Mbara, karibu sana na tuambie leo hii ikiwa ni tamati ya utoaji maoni wa wadau hawa mbalimbali kuhusiana na sheria hizo kama ambavyo nimezitaja kwa maana ya miswada, wanasema nini kipya katika siku hii ya leo kwa wale ambao wameshajitokeza mpaka hivi sasa?
Naam, asante sana Raymond, na kama ulivyosema leo ni siku ya mwisho na maoni yameendelea kupokelewa hapa, na kwa hii leo baadhi ya vyama vya siasa vimepata fursa ya kuzungumza ikiwemo chama cha DP lakini pia chama cha Sauti ya Umma. Wenyewe mapema tu makatibu wakuu wao walizungumza hapa, na hoja zilizoendelea kutikisa ni ya Tume Huru ya Uchaguzi, lakini pia wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi ama wasio wasimamizi wa chaguzi mbalimbali ambazo zinakuwa zinafanyika. Hebu tuwasikilize kwanza hawa makatibu wakuu kile ambacho walikuwa wakizungumza hapa bungeni, alafu tukirejea hapa tutazungumza na baadhi ya washiriki ambao walikuwa wanashiriki vikao hivi vya haya maoni.
Sifa ya mkurugenzi kuteuliwa na rais bado kwangu sio tatizo, isipokuwa ni namna gani ya huyo mtu atakapotumia nafasi yake hiyo. Na nazungumza hilo kwa sababu ukisema leo unakwenda kuajiri wakurugenzi kwa maana kwamba ya ngazi zote tuwe na waajiriwa.
Na Mbara, wadau wengine ambao uko nao hivi sasa tunaweza tukasikia pia maoni yao.
Naam, sasa niko na moja kati ya wadau ambao walishiriki siku zote hizi nne. Huyu ni mkazi wa Dodoma, lakini pia ni mwalimu anafahamika kwa jina la Dominic Albinus. Mwalimu Dominic, karibu tuambie, umeshiriki siku zote nne za hii mijadala. Kwanza umeonaje mijadala ilivyokuwa inaendeshwa?
Kwanza nashukuru sana, lakini kwa taarifa tu ni kwamba mijadala imeendeshwa vizuri na kila mdau aliyefika, kwa maana ya nyanja tofauti tofauti, kila mmoja amepewa muda wa kuchangia, kila mmoja amepewa muda wa kuongea na kutoa maoni yake kwa uhuru, kwa usawa na kwa haki kabisa.
Eneo la Tume Huru ya Uchaguzi lakini na wasimamizi wa uchaguzi imeonekana ikijirudia rudia sana katika maoni ya wajumbe walikuwa wakiwasilisha hapa. Wewe kwa upande wako unafikiri ni kwa nini hasa watu walikuwa wakilenga katika maeneo hayo?
Mi kwa upande wangu nafikiri kwamba watu wamekuwa wakilenga ama wakiongea zaidi kuhusiana na hilo kutokana na baadhi ya mambo ambayo yameshawahi kutokea. Baadhi ya watu wanapinga swala la wakurugenzi kusimamia uchaguzi, lakini pia baadhi ya watu na wadau walio wengi wanaunga mkono kwamba wakurugenzi waendelee kusimamia kwa sababu ambazo wao wamezisema. Kwanza, sababu ya kwanza wamesema kwanza mkurugenzi anaelewa vizuri maeneo yake yote yale ya utawala, lakini pia ana rasilimali watu, ana rasilimali fedha pamoja na vifaa ambayo ni rahisi kufikia karibia kila eneo ambalo linahitajika ama eneo la uchaguzi. Lakini pia kingine waliokuwa wanalalamika kwamba wakurugenzi wasisimamie kwa sababu ya zile kasoro ndogo ndogo, lakini wadau wameongelea kwamba swala sio nafasi ya ukurugenzi, ila swala ni tabia ya mkurugenzi mmoja mmoja, kama ambapo kuna baadhi ya vitu vinakwenda tofauti. Na wadau wamefika mbali zaidi, wakatolea mfano kwamba toka uchaguzi umeanza, chaguzi kubwa zimeanza kufanyika nchi hii, wanaosimamia ni hao hao wakurugenzi. Lakini pia hao hao wakurugenzi ndio tumeshuhudia kutoka 95, 2000, 2005 mpaka 2010 ndio hao hao wamekuwa wakiwatangaza wabunge wa pande zote wanaoshinda. Na kama wote tutakumbuka kwamba kuna wakati wabunge wa upinzani bungeni walifika karibia asilimia 40, walitangazwa na hawa hawa wakurugenzi ambao leo baadhi ya watu wanalalamikia. Lakini pia maoni ya watu wengine ni kwamba wale wakurugenzi waendelee kusimamia, ila tu wawekewe sheria za kumbana mkurugenzi kama mtu, sio mkurugenzi kama nafasi.
Asante sana. Na kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi kwa kifupi sana.
Kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi, mapendekezo yaliyokuja, nadhani kwa sababu mwenyekiti na makamu mwenyekiti wanateuliwa na rais kutokana na nyadhifa zao walizonazo, basi wa Wajumbe wengi wamependekeza kwamba hilo liendelee, na kwa sababu kuna idadi ya wanaowateuliwa wa rais wamepungua, wale wengine wapitie kwenye usaili. Nadhani hilo halina tatizo, liendelee kama jinsi mapendekezo ya mswada wa sheria yalivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyu ni Mwalimu Dominic Albinus, yeye amekuja hapa kwa ajili ya kutoa maoni yake kama mwananchi wa kawaida, mtu binafsi. Na kuhusiana na haya ambayo yanaendelea hapa leo katika siku ya mwisho, mtazamaji wetu endelee kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vya habari kujua ni nini hasa kimetokea kwenye hitimisho la vikao hivi vya siku 4.